Wenzako wote wamenunuliwa magari. Wewe ndugu yangu twende ukaloge.
Anunuliwe naye gari.
Shauri yako.
Finya mama kwa finya kwa ndani atakununulia.
Ana mpango wote wa kununua gari, ameshaagiza. Hajakwambia chochote.
Na usiombe, usiombe. Ukiomba najua umefuata mali.
Na inakuwaje leo umekuja kwenye event bila bodyguard? Sio utaratibu wa Haji.
Sio kawaida yako eh.
Haji mimi yani sio mambo yake.
Mbona nakuachia kioleloleo?
Mbona hajakupa bodyguard?
Niko safe, si nimekuja sehemu salama, hapa ni ofisini, tuko safe.
Unaona anavyojibu? Yaani aje hajakosea, yani ni msichana fulani, yani ana upeo mkubwa.
Nisikilize mimi. Mimi utaniona mimi napenda shiriki, mroge yule. Bila kurogwa yule atulii.
Hapana. Kasharogwa sana atakuwa mwewe. Na kuomba niko chini ya Mungu, karogwa sana.
Yaani mimi
Mwacha mroge.
Hapana atakufa.
nakushauri tu amzalie mtoto. Kwisha habari.
Ataondoka bila gari pale.
Hapa ngoja nikwambie siri ya gari Zai.
Eh?
Ngoja nikwambie.
Zai, mpe mtoto, kwisha habari yake.
Aolewe kwanza.
Eh.
Mpe
Akizaa
Ndoa
mtoto,
nenda na maji.
chache.
mpe
Hapana.
Mwijaku, dunia imebadilika.
mtoto. Piga bao la
Hapana.
Asubiri kuolewa, atakesha huyo.
kisigino. Usimcheleweshe, ukimchelewesha yule atabadilisha mawazo, namjua
Wewe shauri
Sikia, ngoja,
mimi.
zako wewe.
wanakupoteza. Wewe usikia. Bana.
Eh? Zaylissa, yaani Bugatti amnunulie Lamborghini.
Lakini watu ambao wanasema eti kama
Bugatti anapenda Benz.
Naijua.
kiki sio na
Anapenda Benz.
Anapenda Benz.
shauri yako.
Wewe yani haja akae na mtu ashinde naye kwake. Wewe unacheza na Haji Manara mtu.
Wanasema kiki sio nini.
Anasemaje?
Eti Haji Manara akae na huyu kama vile binamu yake.
Wewe una wazimu wewe.
We,
Unajua hadi unamsikia.
Wewe una akili wewe.
subutu.
Kwanza Haji sifa zake tatu.
Eh.
Anakwambia mimi siwezi urafiki na mwanamke. Yaani hawezi mwanamke awe rafiki yake hawezagi.
Awezaki kabisa.
Ukiona mwanamke Haji amemtambulisha jua huyo tayari tutegemee ndoa au lolote.
Ila yote tisa anajua kupenda. Haji Manara anajua kupenda.
Anajua kupenda. Wewe mwangalie mtoto.
Kwani ndoa lini Zai?
Na anajua kutunza. Unaona ka change, akuwa hivi ka change.
Hakuwa hivi jamani.
Haji Manara kambadilisha ka change.
Ana lips.
Haji Manara kambadilisha huyu msichana ka change.
Jamani, mpeni space.
Kaka
Inatakiwa
Tunataka kwenye
Haji
kumrespect.
chakula.
apewe maua yake, kaka Haji.
Twende kwenye chakula.
Haji Manara piga mawe yake.
Apewe maua yake.
Ka change.
Halo, twende.
Anajua kutunza, umetunzwa mama.
Kabisa, hongera sana.
Niko nyuma yako. Zai niko nyuma. Zai niko nyuma.
Baada kwa neno la mwisho madam. Boss anakuongea.
Neno la shukrani.
Ule anili uko wapi?
Naomba niongee tu kwa kifupi. Napenda sana kumshukuru mume wangu kwa support kubwa ambayo amenipa, lakini kuna watu pia nyuma yangu, familia yangu, rafiki yangu Kidu, lakini pia watu ambao wamefanya designing humu ndani, kuna Marcelo, kuna Mshua Furniture, kuna mtu amefanya designing ya sticker pamoja na mabango anaitwa SK Sticker City. Hawa watu wamefanya kazi nzuri kama mnavyoziona.
Bugatti labda kutamani kukusindikiza kuja hapa.
Mi nimetokea salon.
Saluni.
Nimetokea nyumbani.
Lakini mnaishi pamoja sasa hivi, si ndio?
No comments.
Tuambie, sio mbaya.
Oya.
Najua ni mtu wako, tunaona kwenye mitandao jinsi ambavyo unavyoishi, ni maisha ya media.
Hapa tuongelee R&M products.
Akakwambia usiongee hapo.
Hapana, hawezi kunizuia.
Kwa sababu sasa hivi una amani, unapendwa, umepelekwa mbugani. Una enjoy maisha.
Maana zamani ulikuwa unaishi Tabata, ulikuwa unaishi Tabata utafikiri unataka kufungua baa.
Ulikuwa unahisi kama unachelewa eh?
Maana ulikuwa kuna kuta Tabata unawekwa. Mbona sasa hivi unakaa Masaki?
Yaani unahisi kama unachelewa, si ndio?
Maana umeishi Tabata, nyumba yenyewe, yaani nyumba na geti backyard nyumba inaonekana. Mbona umeondoka?
Kwani unaingia mara ngapi? Manara naijui jamani. Jamani. Hakuna kitambi eh? Mbona sio kitambi? Mimi naona kama una kitambi. Kuna. Mimi simenyoka.
Mama Bugatti. Twiga mwenyewe international.
Changa.
Mzalie Bugatti.
Kimoja.
Mzalie Bugatti.
Naona kwa hiyo.
Mzalie Bugatti.
Mzalie mtoto mmoja tu.
Mtoto mmoja tu please.
Wewe acha ujinga. Subiri ndoa ndio uzae.
Mzalie Bugatti mtoto mmoja.
Mzalie.
Usiozae bila ndoa, mimi nakushauri.
Piga nisikilize mimi.
Wewe umesema kwenye ndoa.
Mzalie Manara mtoto huyu.
Kwenye ndoa?
Kwa mwanao yule mwenye ndoa yule.
Hapana, ulishazaa mtoto wa nje ya ndoa.
Juma, uko na mimi au uko na mimi?
Nipo na wewe ndugu yangu.
Mzalie Manara mtoto huyu mmoja tu.
Sio kazaa, wewe mtu wa Kiislamu.
Piga sasa mtoto mmoja tumalize.
Kaa ndani ya ndoa.
Nasikia mataka nayo karibu.
Kala mkeo, kala shemeji yako. Nyuma Morogoro mbali. Unasema karibu mbele hapo. Karibu naingia. Unajitetea.
Imeteketea kwa suti bega. Kumpa Zaylissa.
Milioni 1.3.
Nukta tatu. Kweli utaolewa wewe kweli?
Mahali alijipanga milioni 18. Tunaanza kwa tatu.
Alafu tunahesabu upya.
Tunahesabu upya. Twende. 3 2 1. Mwa maneno mengi kuwa ofisi kama ufito.
Yalisema maneno mengi Suti Bega hata dumu na mke wake. Sasa hivi ni mwaka wa ngapi?
Ofisi tunayo na tunatamba nayo.
Walisema wataachana.
Hawezi achana.
Oh, wataachana leo wako wapi?
Wako wapi?
Hata wiki mbili
Na niwaambie tu, Suti Bega ameniibia siri toka shemeji ameanza kuweka uwekezaji hajaumwa UTI Suti Bega. Maana yake utulivu ulikuwa unapatikana. Utulivu wa hali ya juu umepatikana. Kwa hilo nikupongeze.
Anazingatia kodi
Wasiojua tunaomba kuwataarifu kuwa huyu ndio nyota Suti Bega.
kabisa.
Kushaini kwa Suti Bega ni kwa sababu ya mke wake.
Malaika ametulia.
Siku akijichanganya kimwacha huyu Suti Bega na draw.
Na shemeji nikwambie, mimi Suti Bega alinitambulisha wengi.
Na ujamaa unaisha.
Kuna picha naogopa kuposti. Kila nikipost Bega anambia shusha, niko maisha mengine, shusha. Na niliwahi kumwambia huyu uliokuwa naye tunauza sura. Kwa sababu Suti Bega alipata milioni 5. Akamfuata akamwambia mke wangu nimepata milioni 5 kushona nguo za watoto. Mwanamke akamwambia twende mbugani tukale bata.
Twende.
Mbugani tukale bata.
Hana akili.
Hana akili. Alipokuwa na huyu akapata hela ya kwanza kutengeneza. Unakumbuka shule gani ukaniambia unapata shule ya msingi ile shule gani? Atlas. Akamwambia bibie, nimepata Atlas kushona uniform. Huyu akamwambia tuwekeze kwenye uwekezaji bidhaa.
Ndio.
Nasikia hiyo.
Ikafunguliwa ofisi pale ya Suti Bega akawa kubwa, katoka uchochoroni akaongeza na nyumba pembeni ya mafundi.
Suti Bega Company. Na ana nyumba 7 kapangisha Suti Bega.
Nikamwambia huyu mke, mama, changamoto uliokuwa nayo ni moja. Na hii changamoto naomba niseme mbele ya mumeo.
Meanza hujuma.
Usema kuna changamoto eh? Kuna changamoto.
Kuna changamoto lazima niseme.
Changamoto gani hiyo eh?
Unisamee, najua utachukia, lakini mimi nimekuwa mtu wazi.
Changamoto gani?
DM zipo nyingi sana kwako, tunaomba usijibu. Watu kuna siku atakuwataja, ila watu wana slide sana kwenye DM yake.
Ila wakiendelea na mruhusu Suti Bega aposti namba.
Mungu wangu.
Posti namba.
Mungu wangu.
Wakiendelea posti namba.
Posti namba.
Mungu wangu.
Eh?
Akaunti
Walikuwa wanachati wote.
Umemkabidhi sasa? Kumbe ndio unawajibu.
Walikuwa wanawajibu.
Wameaibika.
wamebadilika.
Kumbe ndio unawajibu.
Ila wewe mwanaume hujaonesha message wala nini.
Kwa sababu kuna mmoja umemsikia.
Yaani wewe unakaba. Hongera sana. Wewe unakaba.
Kuna mmoja anaambia mimi nanofua pale.
Kumbe na chati na Suti Bega.
Kumbe ndio unamjibu ndugu yangu, kadhalika. Kwa kumbe uko unamjibu unamlegezea tu. Okay. Why not? Kumbe anajibu na mwenzie. Zaylissa, tumeiona ofisi ya Madam CEO, tuwapongeze balozi pamoja na Suti Bega na mke wako. Kiukweli mnatuheshimisha vijana. Huu ndio uwekezaji ambao serikali ya awamu ya 6 inasema kazi iendelee, na hapa kazi inaendelea. Nizidi kuwapongeza. Watu wangetamani kuona, kwa sababu tunaamini kuwa wewe umesomea. Na kama umesomea unatibu ngozi, ngozi huwezi kutibu umesimama hivi. Na kama kweli kule kuna kutibiana hivi, bora tusiingie tukustiri. Maana kuna mtu mwingine unasikia bana nakutibu hivi. Anakamua kama anakamua jipu. Kwa hiyo kama ni hivyo tukustiri tusiingie. Kama unajiamini tuingie.
Najiamini.
Twende.
Sasa tukianza hapa, hii ni machine special kabisa kwa ajili ya kufanya analysis ya ngozi.
Maelezo anatoa.
Kwa hiyo kabla ya kukuhudumia, kufanyia kitu chochote kwenye ngozi yako, kwanza tunaanza kwa kukupima ngozi yako. Kwa hiyo hii mashine iko special kwa ajili ya kupima. Nadhani naweza nikampima Hamisi.
Amin. Wow.
Asante.
Unampima damu, unampima.
Bwana na ngozi kavu, Mungu wangu.
Ngoja kidogo.
Unaona majibu yameleta habari.
No, sio.
Ona alipoinama mkaa huu unanitishia amani.
Hii mashine haiwezi kupima miaka kweli. Unajua kabisa.
Chunusi 200,000.
Eh? Turuhusi.
Hamisi na chunusi 200,000. Jamani.
Tulia kwanza.
Hamisi, una miaka mingapi?
Tulia humo muda.
Miaka
Miaka 32.
Hadi miaka inatoa eh?
Haika hapo.
yule mtu wapi?
Ndio maana kaja mahali hajatoa.
Kuwa makini sana.
Alipata vipi ujasiri wa kuinua mkono kumpiga kofi yule mwehu? Alipata wapi ujasiri?
Sio aliomba sigari kwa
Okay, tunarudi eh?
Yeah.
Waandishi wa habari, concentrate.
Lakini pia tutakuwa tuna huduma ya IV drips.
zao muda wote.
Ai?
IV drips.
Maji kwa ajili ya ngozi au?
Yes, ambao moja kwa moja tunakuwekea drip kwenye damu kwa ajili ya kusaidia kwenye ngozi.
Eh?
So hapa lakini pia inasaidia ku boost energy ya ngozi, ku even skin tone, kusaidia na matatizo mbalimbali ya ngozi.
Professional. Kwa watu ambao ngozi zao zimeharibika na mikorogo.
Waandishi wa habari mnamsikiliza vizuri?
Au kwa kiasi kikubwa zaidi sana pigwa bomba.
Very professional.
Kwa hiyo huku ni more of professional, lakini kule ni normal facial.
Kuna wale mabinti ambao Walidanganyika, wameungua, unakuta mwekundu,
Mama cream podozi.
Miwani.
Na cream.
hao mwekundu kweli kweli.
Yeah.
Je, wana nafasi ya kusaidiwa?
Na wale wanaojichubua kama mke wa ushanielewa.
Yeah, kama nilivyosema
Kwa hiyo umefanya msaada kidogo.
awali, zaidi sisi tumelenga sehemu hizo tatu.
Tatu.
Kwa wale ambao tayari wameharibika ngozi, kwa wale ambao hawana elimu kabisa kuhusiana na ngozi, na pia kwa wale wenye elimu lakini hawajapata product sahihi za kutumia katika ngozi yao.
Sawa.
Sasa hapo kweli shule inaonekana.
Kuna maswali yote waandishi wa habari? Nyota yako ina nguvu mno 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 mno.
Alafu kila
Umemtoa kwenye reli.
Mganga wako, yani mganga wako ana nguvu.
kitoa wimbo mnamuingizia kitu. Nyie mtamuua na njaa.
Sio si nyie sio watu wazuri.
Sa
Na alafu
Eh?
Uso kama Mwijaku
bwana mkubwa anasikia ana
Ona
anaanza kulalisha.
wivu.
kaka kawa mnyonge. Bado yani inaonekana bado anaelewa.
Ana siku tatu kwa wiki.
Inaonekana bado anaelewa ila
Alitoka shemeji kasema uso wa Mwijaku anaanza kulalisha kidogo.
nadhani kingine
nilikuwa kuwa makini, nilikwambia tena before, kuwa makini.
Kwa makini na
Nilikuwa namsisitiza.
hapa hapo Mwijaku, hapa no, hapa hapo kingine baba au bado tunaendelea?
Mwijaku najua unajenga.
Kama kabla hatujamaliza
Zingatia pazia. Zingatia pazia.
Sema pazia.
Marcelo.
hapo hapo hatujamaliza Mwijaku na kama nadhani mama angesema sasa ofisi hapa
Marcelo.
Zingatia pazia.
tunapatikana wapi hapa?
Mwijaku anajenga kwenye kijiwe chake cha kunywa. Zingatia pazia.
Tunapatikana wapi?
Akuone kuhusu pazia.
Tunapatikana Sinza Kijiweni, lakini pia tuna branch nyingine
Naam.
Akuone kuhusu sio anajenga anajipostia tu nje ya nyumba, tupostie ndani
Mwenge Mpakani.
Sinza Kijiweni na Mwenge Mpakani.
furniture.